Kumbuka leo kuna party ya mheshimiwa. Usikose kukuja tafadhali. Si ndio? Usikose mam. Asante. Sawa sawa. Nakungoja. Hata ndio sasa siwezi kosa kukupatia, siwezi sahau. Karibu. Na pia ukipata mtu mwingine unampatia, unakuja na yeye. Si ndio? Ashika, hata wewe umekaribishwa. Hey, Mary, karibu nikusahau. Siwezi. Karibu, karibu kabisa. Sio kama kuna mwenye sijapea. I think hapa nilianzia na hapa. Mary, usikose kukuja. Mtafurahi. Si mmekuwa mkilialia? Yes.
Lakini sisi tunahitaji kazi, si porojo za bure. Tupeni ukweli kidogo, si ahadi za vipeperushi bure.
Kwani hakuna siku nitawahi trend positively? Hai.
Hello? Uh-huh. Sound iko set? Yes. Catering wamemaliza kila kitu eh? Sawa, nakuja. Aya. Na ile mambo yake mmeangalia? Si mnajua zenye anapenda?
Anasema tusali ndugu, tusali ndugu umpelele.
Asante. Okay.
Lakini mama kotwa mandazi hutusaidia bila makelele, hana mabango wala spika, lakini kazi zake zinaeleweka.
Kwani leo ni siku gani? Ati na host party. Party. Ah, hiyo pia mimi sina habari yani. Kia nani hawa majamaa hawa? We, Bwita. Kwani yani mimi naona na host party na hata mjaniambia? Hiyo hii party yenye mumeniwekea hii naona sasa social media ikitrend. Ni nani ameorganize? Washa kunipima. Yaani kabisa kabisa unataka kuniambia haujui mumeorganize party? Ati sio nyinyi? Ah. Okay, haina pole basi, pole. Ni sawa, pole basi. Haya. Kwani party imehostiwa?
Ah, Mhesh. How are you, sir?
Muheche ni kuniambia nini?
How are you, sir?
Yaani wewe Eddie, kwani kazi yako inakuwaga nini? Kazi yako si ni kucontrol ground, ku make sure kila kitu iko set.
What is all this about?
What is angalia. Hii ni mambo gani? Party, niko na party. Party already na trend social media na mimi hata sina habari.
Relax, Mhesh. Come on, they are talking about you. Unataka uongelelee nani mwingine?
Si mambo na kuongelea nani mwingine. Party naona hapa imeorganiziwa na mimi sina habari.
Yes.
Party ni ya nani?
Si party ni yako.
Na kwa nini inaorganiziwa na mimi sina habari?
Because you are the Mhesh. Wewe ni kuambiwa tu, then you show up.
Eddie, I think kuna bado mahali tunahatana sana.
No, Mhesh, these are details. Usistuliwe na watu kuongeaongea hizo story hapo.
Angalia, hii party si ati ni free, si ati kuna watu wamewekelea pesa ati sijui ati watakuja wawekelee tu sisi tufanye party. Ni loan tunachukua.
Do you know how much people pay for visibility? They are talking about you even without you putting any effort. Publicity ni publicity.
Eddie, I think hatuelewani bado. Hii pesa unafikiria tutalipa aje? Hii pesa yenye tunafanya nao party, hata ungekuwa umeorganize basi au watu wanakuja party ndio washage tufanye hiyo party.
Relax, I got you, Mhesh. Mhesh, I got you. Sawa.
Washa kushinda ukiniambia I got you, I got you na you don't got me.
What you need to do is here, please prepare. We need to show up. Wanakungojea, ni wewe wanangoja. They need to celebrate you. We need to toast to you. Please get ready. Changamka.
So uko serious kabisa hii party iko.
Changamka. Si ni mimi nimekukujia. Changamka Mhesh, twende. Tafadhali.
Lakini hapo pa maroni na pesa
Your Excellency sir, tafadhali naomba you prepare we go.
haya haina shida.
Thank you, sir.
Alitoka kwa stage tautwa matatu, sasa JPK amekuwa MCA wa mtaa. Kila mchango, kila mti anapanda below juu, caption chini lazima ionekane sahi. JPK Digital hustler wa mtaa, sisi ni ground, ndio kelele anapaa. Tunatengeneza mayouth, twende kazi bana. Kelele juu, roho safi nyuma ya show ya maana. JPK Digital hustler wa mtaa, sisi ni ground, ndio kelele anapaa. Tunatengeneza mayouth, twende kazi bana. Kelele.
Lakini moyoni anataka mtaa usonge mbele. Makelele ni nyingi, slogans ni moto, lakini nia ni moja, kupandisha watu wote.
Ah, hii imeweza, hii imeweza, hii imeweza.
Watoto wangu, nyota zangu angani, your smile
Pigia JPK smile, pigia JPK smile.
Mikono yenu
Makeki. Ai, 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 Mhesh atafurahi. Ai! Nipatie 360. Twende, twende, twende. Ah.
Yeah, so Mhesh, tunaelekea kwa hiyo sherehe. It's basically the after party.
Okay.
After ushindi wako.
So hii tu ni kwenda tu kukula tu, hakuna nothing, hakuna vitu kubwa kubwa.
Just good times, kuenjoy na marafiki na pia watu ambao walitushikilia. Kwa hivyo ratiba ya siku ni after tumefika pale, kwanza tunaanza kwa wimbo wa taifa.
Oh. Okay.
Then after wimbo wa taifa MC ataita watu wawili wa kutufanyia maombi.
Okay.
Kuna mtu ataomba ya Islam, kuna mwingine ataomba ya Kikristo.
Okay.
Alafu atatambua delegates.
Okay.
Kwa hivyo basically is just having fun and enjoying.
Hivyo tu, kwa hivyo unasema hakuna kitu kubwa na hii speech hii.
Just that. Hakuna kitu kubwa. Hii speech ni ndogo sana hii. Hii speech na vile unafaa uisome, ya? Remember you are the mhesh.
Okay.
Wewe sio hautaongea kama rafiki. Eh? Utaongea kama mheshimiwa.
Okay.
Including saying hi to people. Hautaenda kusalimia watu. Watu ndio wanakuja kukusalimia.
Ah, okay. Good, good.
Unanipata? Kama ni mambo na
So hata nikiona marafiki wangu nisiende kuwasalimia.
Unaweza kuwasalimia lakini usikae ni kama unataka kuwasalimia sana.
Kuwasalimia.
Just present yourself in a manner that you are available to be said hi to, but not looking so desperate of course, but kuwa tu easy, easy, easy.
Oh, okay. Okay. Yes. So in this speech naweza ongeza pia vitu zingine zangu ndani.
Hapana, hapana, usiongeze vitu zingine ndani.
Niseme tu hivi hivi tu.
Exactly ile kitu imeandikwa hapo, hivyo ndio utasema.
Alafu nikiongelesha watu nafaa kuwa nimeitika ama ni gramu kwaja?
No, unajua sasa wewe ndio mhesh. Kuna kitu inaitwa teleprompter.
Teleprompter.
Hapo mbele yako, so na itakuwa ina move at a slow pace.
Teleprompter.
Yes.
Hiyo ni gani?
Teleprompter itakusaidia kuona ile kitu unafaa useme.
Yaani kuna kitu ni kama kitu nasoma pale mbele.
Ni kama unasoma lakini audience haijui unasoma, so hautakuwa na mashida sana ya kukumbuka the key points.
Okay. Ndio tumeradi UK, yani hapa tunauza XUK items. Kila kitu ya kitchen yenye unahitaji tuko nayo. Wewe ni mpishi, tumekupaga. Ha, pia toys tuko nazo, box ama hata moja moja. Pia kwa show tumekupaga. Duvets, bed sheets, maguo za watoto, za watu wazima, carpets zote tuko nazo. Diapers za watu wazima na watoto sorted. Hapana kaa bila kujiangalia kwa kioo. Wale pia wa bedsitter tumewasort. Ma high density ndio tuko nazo. Ehe, waipe mona tunaweza kakusort. At DMV Shipping, we bring you quality XUK toys and household items that you can trust. Tuko wapi? Eastern Bypass, hapo tu karibu na Afro Sayari. Ukiingia na hiyo njia utapata Viken Industrial Park.
Ai, Mama Bobo nipige smile. Nipige smile Mama Bobo. Nice. Mama Bobo, niko na favor moja nataka kuomba.
Eh?
Situfanye ka interview kadogo hivi ndio tuchoche hii ground ya JPK.
Haina shida. Sahi.
Nataka ni post sahi sahi kwa page yake.
Fanya sahi.
Tufanye sahi.
Haina shida.
Simama kidogo, simama hapo.
Nisoma hapa.
Nataka tuchoche vile ground imependa JPK, si ndio?
Sawa.
Hii ni bash yake, si ndio? Nice, nice, nice. Nikisema action unaanza, si ndio?
Ai.
3 2 1 action.
Hey, sijui nianzie wapi nimalizie wapi. Huyu mheshimiwa mwenye amepata hii kiti JPK ndio mtu wa maana.
Ni wa maana.
Tumeteseka ya kutosha. Ai, tumeteseka.
Tumeteseka.
Sio
Tumeteseka.
Asante, asante, asante mama.
Mama Bobo, sisi tulikuwa tunateseka.
Mama Bobo, hiyo imetosha.
Mama Bobo si.
Sikukuwa nimesema hata hivyo.
Nataka niende iko sawa, iko sawa.
Eh.
Nataka ni charge simu kidogo alafu ndakuita, si ndio?
Si nikupe bro, wacha
Haya, haina
Nataka ni charge simu alafu ndakuita, si ndio?
nikuletee
usikose.
Hii interview
Haya.
Ngoje tu tuendelee, lazima tuendelee na hii party.
lazima tuchape.
Amesema anacharge simu alafu ndo ata.
But ningempatia power bank.
Sijali atarudi.
Yeah.
Hey. We.
Where the mama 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 bam bam bam. Yeah. Where the mama mama bam bam bam. Yeah. Ele mele mele me yeah. Buda. Kijijini kwetu kampeni zimefika tena, mabango kila mahali, hadi kwa kuku wa jirani tena.
So it's just staying calm and staying easy.
Aha. Haya.
Hakuna kitu ati complicated.
Sawa sawa.
Basically ni kushukuru tu hao watu, kuwa promise that mtashirikiana nao kubadilisha nchi yetu, kubadilisha area yetu, na just making them feel like they are the ones now in power.
Aha. So question. I hope umepakapaka pia tusishana, unajua wewe unaelewa.
Usijali, usijali.
Unajua pia unaelewa.
Ladies sasa, ladies, Mhesh, you know I got you. You know, mimi nakuangalia mambo mingi.
Yes.
So ladies wako.
Ah, kwa hivyo umepakapaka.
Lakini yes, the caliber ndio imebadilika.
Ah, nice. Okay.
Vile ulikuwa unapenda wale watu ulikuwa unapenda kidogo, tunabadilisha kidogo. Now you have to start going with watu
Hapana, pia wewe Edi, vitu zingine usicomplicate. Unajua afadhali ule shetani unajua. Sasa ukiniletea malaika mwenye sijui pia wewe.
Hapana, hawa tumewaangalia pia. Ni watu ambao wako na nidhamu na ni watu wa kuheshimika.
Okay. Oh.
Si watu ambao ati after tumetoka sherehe wataanza waende kusema, "Oh, tulikuwa na mheshimiwa, tulifanya, oh, tulikuwa alitupatia."
Ah. Okay.
Ni watu ambao ni watu wetu.
Okay.
Yes.
Nitakuaminia. Washa twende.
I got you.
Ni.
So ukifika pale ni kukua tu mstaarabu na kuenjoy.
Okay. Haina shida.
Yes. And we have organized someone in the course of the party, someone will call a toast.
Ni sawa.
Yeah.
Oh.
It's a
Toast sasa ile ya kushias.
Yes. We'll call a toast as a symbol of it's a toast of celebration, a toast of celebrating excellence and winning.
Okay. Okay. I got you, I got you, I got you.
Yeah.
Nimekupata.
So hiyo basically that's the itinerary of the day. Ni kufurahia tu, si ndio?
Sawa sawa. Asante.
Eddie, manze kuna big mess imehappen huku kwa party. Stacy ako area. Maana hata sijui alisikilia hii kitu wapi. Nakwambia ako front row seat. Stacy mmoja. Tufanyaje? Ah. Okay. Whatever means possible. Sawa, sawa. Wacha ndasort, usikuwe na pressure. Ah, usijali, usijali. By the time fike na mesh ndakuwa nimesort. Aya, fiti, thanks. Aya. Popo. Sawa.
Mama Bobo, say hi. Watakuona. Lazima tutapata, alafu nitakutumia.
Stacy. Si wigi yako inakaa fiti, kaya ni kiminaji.
Hi. Asante. Hi. I'm the sexy girl.
Ulianza kuglow lini?
Ha? Sasa ndo unanijua kaa naanza kuglow. Really? Hebu kwanza kaa hapo kwanza nikuchukue video.
Tupige selfie kwanza.
Nataka selfie. Alafu nitakupost, utanipatia tu ya hashtags nitaku
Hashtag JPK.
JPK. Ay, sisi ma day one, si ndio?
Stacy, natakaje?
Mhm.
Nimeona vile unakaa hivi fiti, unaweza kaa poa kwa page ya JPK.
Ehe. For real. Si tuende na mama Bobo.
Nataka.
Mama Bobo, si tulikuwa tufanye hii interview na mama Bobo.
Ngoja, ngoja. Ai, saa zingine Stacy kierere yako na vile uko mrembo.
Unataka nifanyie interview unaniambia niko na kiherehere?
Relax. Relax, relax. Nataka tufanye kwanza na wewe cause of ambience, alafu Mama Bobo baadaye.
Ehe. Wow. Oh, sawa.
Si ndio?
Sawa.
So kuna location nimepata hapo nyuma, nataka nikushoot hapo.
Uko na location gani? Okay.
Light ni fiti, ka sunset kameanguka, itakuwa mwecheche mbaya.
Woo!
Twende.
It's given.
It's giving.
Tende. Woo! Hey, leo nitapata likes. Woo!
Twende, twende. Ni hapa hapa nyuma, hapa nyuma.
Jamani, hii si uvivu. Wanasiasa napenda kelele, maneno mengi kama disco za mitaani tele.
Lakini sisi tunahitaji kazi,
Kuja, kuja.
Hapa.
Eh.
Sasa mbona umenitoa kwa kwingine kulikuwa na light poa?
Oh, ni ambience. Simama hapa, simama hapa.
Ay, hapana.
Come, come. Simama hapa.
Hapana.
Stacy unasumbua.
Hapana.
Hebu
Sisumbui. Mi background hapana.
fanya aje?
Mi siingii kwa hiyo background.
Unasumbua madam.
Mi siingii kwa hiyo background.
Unasumbua mheshi.
Wanasiasa mnapenda kelele, maneno mengi kama disco za mitaani tele, lakini sisi tunahitaji kazi, si porojo za bure.
Ah, halo, halo, halo. JPK.
Hey!
JPK.
Hey!
JPK.
Hey!
Hooray!
Muko salama?
Tuko salama.
Naona muko sawa kabisa.
Eh.
Ni unajua tulisema hatutaki kitu ya watu wengi.
Eh. Si uongo.
Tunataka kitu kadogo,
Ndio.
Yes.
kitu at least tunaweza.
Close friends and family.
Ni close friends and family.
Yes.
Ni. Mama Bobo, chika hii. Fanya maneno, fanya maneno, fanya maneno. Ni. Welcome to Trio Fuels. Petroli 174, diesel 162, gas nayo 100. Usitembee na gari chafu. Splash and dash tumekupaga. Hata kwa kukura tumewapaga pia. Tuko Thika Road, Roasters Roundabout. Ukiingia ni kama unaenda EABL, utatupata hapo. Sasa leo pia nimekuja kabla hata niketi.
Eh.
Nilikuwa nataka mniambie ni nini mnataka ni upgrade kwa hii mtaa, kwa hii ward, vitu naweza fanya, vitu tunaweza fanya zitusaidie sisi wote ama namna gani?
Eh. Sisi wote. Eh.
Hivyo ndio iko.
Ni
Ah, Mwesh, asante kwa kukuja.
yes.
Ni tumefurahi kabisa. Shida yetu kubwa ni maji.
Maji.
Maji. Sisi ukituchimbia tu borehole, mambo yetu shwari.
Okay.
Kabisa.
Andika hiyo, andika borehole, borehole, borehole.
Tuandikie wapi? Tuandikie wapi?
Aya, sema ni hiyo tu, hauna ingine?
Hiyo tu. Eh, hiyo tuko tu na maneno mengine yote.
Nataka iandikwe, nataka iandikwe ndio nijibu zote pamoja.
Eh. Eh. Eh, wamama wa soko pia wanasema si unajua tunasumbuliwa na kale kashida ka sewage.
Okay.
Sewage inatusumbua.
Okay.
Haya, pia wamama waliniambia tunapewa loans lakini tunapatiwa muda mfupi wa kulipa. Na tunalipa polepole.
Okay.
Inafinya watu. Na inafaa kuwa inatusaidia mweshi.
Okay, okay, okay.
Wamama single wanalia sana watoto wao hawasomeshwi.
Okay.
Wamama wanateseka, wajane, wamama wazee wenye hata hawezi kufanya kitu yoyote.
Ah, Okay.
Ukitusaidia tutafurahi.
Nimesikia Mama Bobo.
Tutafurahi ama tutafurahi?
Aya.
Makofi kwake. Asante.
Haina shida, haina shida. Nimesikia ati point ya kwanza amesema ni gani?
Point ya kwanza ni borehole.
Borehole. Sasa borehole, nimesikia hiyo shida yenu ati mnateseka sana na maji. Hii wakati tumefika, hamfai kuwa mnaenda na kushukua punda ati mnaenda kushota maji kwa mto. That is impossible.
Possible.
Mimi kama MCA wenyu mupya ama the newly appointed, ni newly appointed?
Yes. Yes.
Newly appointed MP, Mimi nawaachua hivi na nawapromise hivi.
The new, yes.
Mimi borehole hii mtaa nitashiba borehole ngapi?
Makofi, makofi, makofi.
Yes, borehole tatu.
Nee.
Ndio sasa to make sure kila mtu anapata nini?
Maji.
Kila mtu anapata maji.
Hey.
Hiyo usikuwe na chochote kile ate usituke.
Ai, asante mweshi.
Hiyo tutafanya.
Asante mweshi. Hey.
Eni.
Sewage, sewage.
Sewage.
Hey.
Umesema sewage.
Sewage.
Hata nakumbuka nikikuja hivi, hata nilikuwa nafikiria yeye ndiye amenyamba kwa gari.
Hey. Aki huyu mweshi anatusaidia tena anatuchekesha.
Yes. Sasa kumbe nikivuka pale kwa mto, kumbe hiyo imekuwa sewage hapo.
Eh.
Mimi hata nilikuwa nafikiria ati ni mto.
Eh.
Sasa wacha niwaambie, kuanzia next week tunaanza kushiba hizo mitaro, alafu tuweke zile pipe kubwa, ndio sasa sewage hamtakuwa mnasikia harufu.
Eh. Bas. Ehe.
Makofi, makofi.
Sawa sawa. Alafu kitu ingine pia nataka tufanye, niyo street yote yenye ilikuwa imewekwa sewage, tutaweka ile manukato inaitwa nini?
Eh. Mm.
Perfume.
Tutaweka perfume kwa hiyo street yote.
Eh.
Ndio sasa watu wakipita hapo wanasikia manukato inanukia vizuri vizuri.
Eh.
Another point.
Street lights pia.
Street. Kwa hiyo mambo ya street lights, Mimi nimesikia ati kwa ile kona kuna tu vijana tunyanyonga watu.
Eh.
Ate kushukua tu simu, sijui wanatesa wa mama.
Eh. Eh.
Sasa kitu nataka tufanye, hiyo street mzima na ile ingine ya nyuma na hii ingine ya hii side ingine, yote tunaweka mataa.
Eh. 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 Makofi!
Yes, yote tunaweka mataa.
Watoto wa single mother.
Watoto wa single mother. Watoto wa single mother nasikia wanateseka sana kwenda shule. Kitu nataka tufanye, shule tutawalipia. Na hiyo
Mmenyamaza
na hiyo naongelelea mambo ya kesho. Hata si kesho kutwa, kesho. Kama unajua mother huyo single mother
Single mother.
Single mother.
mwenye mtoto wake ako nyumbani, kesho akuje kwa ofisi yangu. Yaani yote tutalipa. Yote tutalipa.
Jua mingi na vumbi.
Jua mingi na vumbi. Sasa nasikia ati kuna ingine hii ya jua mingi na mambo na vumbi. Sasa kitu nataka tufanye hii barabara hii. Hata mimi nimekuja kabla nifike hapa nilikuwa nakohoa sababu ya vumbi. Hii barabara yote tunaweka lami. Uzunguke yote hivi. Uzunguke tena hivi. Hivi hivi. Yaani yote.
Kulikuwa na kashida nilisahau. Tumeteseka choo kwa soko. Choo ilikuwa moja na ika overflow ikafungwa.
Okay. Yes.
Sasa sahi wamama tunaenda wapi? Tunafanya aje? Unajua tu shida za wamama.
Okay. Naelewa.
Ukitushughulikia mambo ya choo tutafurahi.
Haina shida.
Tutafurahi.
Mambo ya show hiyo isiwashitue. Mimi kitu nitafanya hiyo soko nita make sure every 10 people kuna show. Every 10 people kuna show.
Modern. Na ni ile inaosha mpaka mfereji.
Na ni ile modern. Ni ile yenye una flash. Sio ile ingine ile ya du.
Na pia hiyo choo bado tutawekea ile inakuanga na kamfereji badala ya tishu kana kumoto ita.
Okay, sasa hizi show tunataka tuweke zile modern. Zile ziko na mfereji na ziko pia na heater. Ile yenye uhitaji tishu mahali. Sawa sawa.
Inakukausha.
Sasa wewe unajikausha tu vizuri na unaendelea na mambo yako. Sasa yes. Sasa washa nione mtu kidogo hapa, yani kusimama. Alafu nakuja.
Ende usimame.
Lakini you enjoy yourself. Inaitwa movie?
Mvinyo.
Muvinyo inakuja. So enjoy yourself. Na mupige sherehe. Eni.
Mhesh, just a moment. Na kitu imewekwa hapa.
Zimefika tena, mabango kila mahali, hadi kwa kuku wa jirani tena.
Sasa tena ina pahali sasa. Sijui nani
Wanaahidi barabara paka shamba la chifu.
Edi, blanda blanda.
ni noma. Kwa nini?
Stacy ako huko nyuma.
Anafanya nini huko nyuma?
Nilimfungia huko nyuma kwa choo.
Wapi?
Wanasiasa mnapenda kelele, maneno mengi kama disco za mitaani tele, lakini sisi tunahitaji kazi, si porojo za bure. Tupeni ukweli kidogo, si hadi za vipeperushi bure. Beto, weo, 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 wo, weo. Mheshimiwa anakuja akicheza mikono kushoto kulia, anatoa t-shirt zinazoisha rangi kesho asubuhi pia. Anasema nitaleta maendeleo mara tatu, sie mchezo. Lakini mradi wakiwa mwisho ulikuwa kibao cha mradi unakuja labda kesho. Ukimuuliza bajeti anasema mchakato unaendelea. Ukimuuliza ufisadi anasema tusali ndugu, tusali ndugu mpelele. Lakini mama akotwa mandazi hutusaidia bila makelele. Hana mabango wala spika, lakini kazi zake zinaeleweka tele.